Na mtazamaji wa Maelezo TV, tuko Rufiji unakoendelea mradi wa kuzalisha umeme wa maji JNHPP. Kulia kwangu niko na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ambaye ni miongoni mwa viongozi wa ngazi ya juu wa serikali ambaye ameambatana na marais wastaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Ali Hassan Mwinyi na mawaziri wakuu wastaafu Cleopa David Msuya, John Samuel Malecela pamoja na Mizengo Kayanda Pinda kuja kujionea nini kinaendelea katika mradi huu wa kimkakati.
Serikali leo iliona ni vema wakapata nafasi ya kuona maendeleo ya mradi huu mkubwa wa uzalishaji wa umeme katika mto Rufiji ambao unaitwa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Yaani tunazalisha hapa megawatts 2115 za umeme kama ambavyo mmeelezwa. Kwanza kujua maendeleo, hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa asilimia 54.3, lakini pili serikali ikiwa imefanya malipo kwa asilimia 100 kulingana na zile hati ambazo mkandarasi anazitoa shilingi trilioni 2.5 kati ya trilioni 6.5 ambazo ndio gharama za mradi huu. Lakini kubwa zaidi, waheshimiwa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu wamefurahishwa na hatua ambayo wameiona leo. Ni mradi ambao umezungumzwa kwa miaka mingi sana, uliasisiwa tangu enzi ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kufikia hatua ya leo tukiwa tunazidi nusu ya utekelezaji wa mradi, ni jambo ambalo limekuwa la faraja kubwa kwa waheshimiwa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu. Lakini huu ni mwendelezo wa kuhakikisha viongozi wetu hao wakuu na makundi mbalimbali ya nchi yetu wanatembelea na kuona miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini. Kesho waheshimiwa marais wastaafu hawa na mawaziri wakuu wastaafu watakagua mradi wetu ule wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa vipande viwili, cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro na kuanzia Morogoro mpaka Makutopora. Wataanzia ziara yao Kilosa kule, watakagua njia nzima ilivyojengwa maeneo ya njiani na baadaye watarejea jijini Dar es Salaam. Ni katika juhudi hizo hizo za kuhakikisha wanaona hatua iliyofikiwa na yale malengo ambayo nao katika wakati wa uongozi wao kwa namna moja au nyingine walishiriki kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati kwa ajili ya nchi yetu inatekelezwa. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa hasa, lakini Watanzania wawe na uhakika kwamba miradi hii mikubwa ya kimkakati kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi, utekelezaji wake unaendelea vizuri. Ameahidi kwamba atakamilisha. Huu wa umeme unakamilika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022. Halikadhalika na SGR hivyo hivyo kwenye reli itakamilika kwa muda uliopangwa na maendeleo ni mazuri. Viongozi hao wastaafu wanabaki kuwa viongozi wa nchi yetu, na ndio maana serikali inaendelea kuwashirikisha kwenye mambo mbalimbali. Na wote nyie mmeona waandishi wa habari leo walivyokuja hapa, wametoa uzoefu wao. Mmemsikia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wametoa uzoefu wao wa namna gani wakati wa uongozi wao walikuwa wanahangaika na mradi huu na changamoto walizokuwa wanaziona na maoni yao juu ya maeneo gani serikali sasa ya awamu ya sita inapoendelea kutekeleza mradi huu iatilie mkazo. Umesikia habari ya kilimo, kuhakikisha huku wanaita downstream, huku baada ya bwawa huku chini kutumike vizuri, na mnajua katika maelezo ya mradi huu kuna hekta takriban 150,000 ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hivyo wametilia mkazo hapo. Lakini pili, wameeleza ule umuhimu sasa wa mikoa ile yote ambayo itashiriki, mikoa takriban 11 ambayo inachangia maji kwenye mradi huu, utunzaji wa mazingira uzingatiwe vizuri. Lakini kikubwa zaidi, nao wamefarijika kuona kwamba mradi mkubwa kama huu unatekelezwa kwa pesa za Watanzania wenyewe. Lakini pili, asilimia 89 ya watu wanaofanya kazi hapa ni Watanzania na wataalamu wanaosimamia mradi huu ni Watanzania. Ni jambo kubwa sana. Baada ya hapa, Watanzania tutakuwa tuna uwezo wa kutekeleza mradi mkubwa kama huu sisi wenyewe bila hata kumtegemea mtu yeyote. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunayaona ni muhimu pia unapowaleta viongozi waliostaafu, wana mawazo wanayaleta ambayo waliyaona wakati wa uongozi wao, yanachangia kwenye mawazo ya sasa hivi, basi kwa pamoja mradi unakwenda vizuri.
Kupata yote waliozungumza viongozi hao sita wa kitaifa, ingia katika YouTube channel yetu Maelezo TV. Fred Mwanjala, Rufiji, mkoani Pwani.
Hapa ndio ukuta unajenga. Unaona hapa? Hapa kule hapa. Wamedivert maji, yalikuwa yanapita hapa. Yamedivert yanatokea kule.
Mpaka kwenye refu pale. Pale mabomba matatu yale mnayaona pale. Yale ndio wakati tunajaza maji yametumika kupeleka.
Eneo la mahadhari zote.